Kwa niaba ya ndege ya Kenya na washirika wake wote wa SkyTeam, twawashukuru nyote kwa kuchagua kusafiri nasi na twawatakia asubuhi njema. Kenya Airways.
Wakenya wengi washangaa ni wapi aliko naibu wa rais Gachagua baada ya Rais William Ruto kurejea kutoka Uswizi. Sasa ngoja nikuletea habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa twenzetu. Kumbuka Rais William Ruto amerejea nchini hii leo kutoka safari yake ya siku 3 nchini Italia na Uswizi. Sasa kinachowashangaza Wakenya ni mbona naibu rais Rigathi Gachagua hakuwa miongoni mwa maafisa wa serikali waliomkaribisha Rais William Ruto katika uwanja wa ndege wa kimataifa. Hapa nauzungumzia uwanja wa Jomo Kenyatta. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ndiye aliongoza ujumbe ama wajumbe waliompokea Rais William Ruto alipowasili kutoka safari yake ya Uswizi. Maendeleo ya hivi punde yanakuja huku kukiwa na msukosuko mkubwa katika serikali ya Kenya Kwanza Alliance. Sasa mnavyofahamu wengi wenu mnavyojua ni kwamba Rais William Ruto aliondoka nchini mnamo Alhamisi Juni 13 hadi Brindisi, Puglia, Italia kwa mkutano wa 4G7 kuniradhi, mkutano wa 47 kabla ya kwenda Uswizi kwa mkutano wa ngazi ya juu wa kuunda amani nchini Ukraine. Rais alirejea nchini na kukaribishwa na maafisa wakuu wa serikalini katika uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta, ila naibu wake Rigathi Gachagua hakukuwa miongoni mwao. Sasa tunazidi kufuatilia taarifa hizi. Cha muhimu ni wewe usiende mbali, maana tutakuwa tukikujuza mengi kuhusiana na taarifa hizi, lakini pia tunazidi kurejea na habari zingine kemkem kutoka sehemu tofauti tofauti. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Jina langu ni Ken